Mimi jina langu naitwa Zephania Muna, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Beroya. Lakini pia kama alivyosema baba askofu kwamba mimi ni mwangalizi wa section ya Arusha mjini. Sasa ninaomba kwa maneno machache haya, nilikuwa najitambulisha tu. Sasa naomba tende kwenye neno la Bwana. Na kiukweli kama ni mahubiri yamehubiriwa hapa, kama ni mahubiri yamehubiriwa. Kwaya wameimba vizuri, ujumbe mzuri, ujumbe kwa kwaya ya watoto, maskwaya ujumbe umekuwepo, ngonjera ujumbe umekuwepo. Kwa hiyo mimi naomba tu sasa niunganishe kwa pamoja ili tuhitimishe kukusanya hizo ujumbe alafu tuweke mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaangalie kusudi la kuwepo kwa kanisa. Kusudi la kuwepo kwa kanisa. Tunasherehekea miaka 85, tunasherehekea miaka 30, lakini tuangalie kusudi la kuwepo kwa kanisa hapa duniani. Natamani tuangalie neno la Bwana katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa miwili tu, 18 na 19. Na natamani kweli nikuletee ujumbe mfupi huu, lakini Bwana aseme na wewe. Ninataka tu tukumbushane, maana unaelewa, lakini tukumbushane kusudi la kuwepo kwa kanisa hapa duniani. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na wa 19 nitasoma. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa muda huu ambao umenipa kusimama mbele ya watakatifu wako. Asante kwa neno lako ambalo nimesoma mbele yao. Naomba Bwana unijalie kunena sawasawa na mapenzi yako. Nami hawa nawaweka mikononi mwako wanaokwenda kulisikiliza neno lako. Neno lako hili Bwana liwe sababu ya kuchukua hatua zaidi moja, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, neno hili likapate sehemu katika maisha yao. Nisaidie na unijalie kuyanena sawasawa na kusudi lako, katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba nataka nikukumbushe kidogo, tukumbushane kidogo kusudi la kuwepo kwa kanisa hapa duniani. Mahali hapa ambapo tumesoma tunaona Yesu anazungumza juu ya kanisa lake. Ananena juu ya kanisa. Na kanisa ni la Yesu, wala si la mtu fulani, lakini kanisa ni la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anazungumza juu ya kanisa lake. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Na akasema analipa kanisa mamlaka, nguvu, kwamba lolote kanisa litakalofungua hapa duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa, na lolote watakalofunga hapa duniani na mbinguni itakuwa limefungwa. Yesu anazungumza juu ya kanisa lake na mamlaka yaliyopo ndani ya kanisa na uthamani wa kanisa lake. Tunaona hapa alipokuwa anazungumza katika andiko ambalo tumesoma Tunaona Yesu anazungumza, anawauliza wanafunzi wake, hivi watu huwa wananisema ni nani mimi? Hivi watu wananionaje? Wananisemaje? Alitaka ajua hao wanafunzi wamweleze kwamba huwa watu wanamsemaje Yesu, wanamtambuaje. Lakini walipokuwa wanasema, wengine wanasema we ni Elia, wengine wanasema nani, lakini akawarudia akasema ninyi mnanionaje? Tunaona Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia una heri wewe ambao umefunuliwa ya kwamba mimi ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini sasa narudi anasema juu yako wewe nitalijenga kanisa langu, na hili kanisa litakuwa ni kanisa lenye nguvu, ni kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitalishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nizungumze kama kanisa kwamba kanisa ni nini hasa. Kama nilivyosema tunakumbushana. Na mimi naomba nikukumbushe kwamba kanisa ni mtu au watu waliozaliwa mara ya pili, waliokusanyika pamoja, lakini hawajakusanyika pamoja tu, lakini wana lengo la kutimiza kusudi la Bwana hapa duniani. Kwa hiyo kanisa ni mtu au watu waliozaliwa, maana sifa yake lazima awe amezaliwa mara ya pili, lakini wakawa wamekusanyika pamoja na lengo lao ni kutimiza kusudi la Mungu. Ndio maana nikasema lazima tuangalie nini hasa kusudi la kuwepo kwa kanisa la Bwana hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia naweza nikasema kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kama ni mwili wa Kristo, maana yake kichwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana tunasema kanisa ni la Yesu. Lakini pia kanisa ni mkono wa Mungu wa utendaji hapa duniani. Kanisa ni mkono wa Mungu. Ili Mungu atende kazi, anatenda kupitia kanisa. Ili Mungu aweze kufanya lolote, aonekane katika dunia, apeleke msaada, ili Mungu aweze kuonekana, ni lazima Mungu alitumie kanisa. Kama ambavyo unajua kwamba mikono ni viungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Kwamba kazi nyingi sana ili mtu afanye anatumia mikono. Sasa kanisa ni mkono wa Mungu wa utendaji. Mungu amejifunga kufanya kazi pamoja na kanisa. Ndio maana anasema, Paulo anasema tunajua ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwamba Mungu ili afanye kazi yake analitumia kanisa lake. Na ndio muhimu, na ndio maana tunasema ni muhimu sana kanisa kutambua kusudi la kuwepo kwake hapa duniani. Na ukitambua ya kwamba wewe ni mkono, wewe ndiyo sehemu ya kufanya kazi pamoja na Mungu, lazima utakuwa makini sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna makusudi makuu matatu ya kanisa hapa duniani. Na mimi nataka nikukumbushe kidogo kwamba kanisa kusudi lake kuwepo hapa duniani ina makusudi makuu matatu. Na kiukweli niseme kwamba kusudi la kuwepo kwa kanisa la Yesu hapa duniani ni kujenga ufalme wa Mungu. Kusudi kubwa ni kujenga ufalme wa Mungu. Lakini nataka tuangalie kwa haraka sana yale maeneo kwamba kanisa, kusudi la kuwepo kwa kanisa la Kristo hapa duniani, jambo la kwanza, kusudi la kwanza ambalo Mungu amekusudia ni ili kuabudu, ibada. Kanisa lipo kwa kumwabudu Mungu.
Mungu anapenda ibada kutoka kwa watu wake. Kati ya vitu ambavyo Mungu anapenda ni ibada. Mungu anapenda kuabudiwa. Na si kila ibada Mungu anaweza kupokea. Ndio maana kanisa linapaswa kutambua ya kwamba lipo kwa sababu ya kusudi la Mungu peke yake. Na hilo kusudi Mungu anataka ibada. Mungu, maandiko yanasema kule mbinguni kuna wenye uhai wanne na wazee 24 na makerubi na maserafi. Biblia inasema wanaangusha taji zao kila siku, wanamwabudu Bwana, wanaanguka mbele za Bwana. Lakini anasema na watakatifu walioko duniani hao pia nao wanapaswa wampe Mungu ibada, maana Mungu anapenda ibada na Mungu anaketi katikati ya sifa za watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana si kila ibada Mungu huwa anafurahia. Mungu anafurahi ibada inayotoka kwa watu wake wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Watu waliomtambua Bwana ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kusudi la sisi kuwepo ni ili tumwabudu Bwana. Haleluya. Ni ili tumwabudu Bwana, ni ili tumpe Bwana ibada, ni ili tumpe ibada na sifa. Mungu anahitaji ibada. Na kama ukielewa nafasi yako kwamba uko duniani kwa ajili ya kumwabudu Mungu, hutacheza kwenye eneo la kumwabudu Mungu. Kitu cha kusikitisha, watu wa leo wanachukulia ibada ni kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida. Umewekwa na Bwana akalipa gharama kubwa, akakununua kwa gharama kubwa ili umwabudu yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Ibada anahitaji watu wenye kumwabudu katika roho na kweli. Tunaona Yesu katika ile kitabu cha Yohana sura ya 4, tunaona Yesu anazungumza na yule mwanamke Msamaria, yule ambaye alikuwa amekutana naye, alikuwa na shida. Biblia inasema alikuwa ni kahaba, alikuwa anaenda kisimani kuchota maji mchana ili asikutane na wenzake, maana amekuwa mharibifu katika jamii. Lakini tunaona Yesu anahojiana naye, na imefika mahali anahojiana naye, yule mwanamke anamwambia, lakini tunamwabudu Baba katika mlima ule. Lakini Yesu anamwambia, saa ipo, saa inakuja na ipo ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao. Haleluya! Yesu ameliweka kanisa lake ili kanisa lipate kumwabudu, ajisikie vizuri. Haleluya! Sasa mara nyingine watu wengine wanachukulia ibada kama ni sehemu tu ya kwamba hakuwa hana kazi iliyombana sana, basi anaenda. Kuna mtu anaweza akaacha kwenda ibada akajisikia salama. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe ambaye Yesu amelipa gharama kubwa, wewe ukapatikana, umeingizwa kwenye kuwa familia ya Mungu, ya kufanya kazi pamoja na Mungu, usimame na kubeba kusudi la Mungu. Ni lazima utambue ya kwamba Bwana amekuweka na unalo kusudi la kufanya. Ibada si hiari, ibada ni lazima kila siku. Ndio maana anasema msiache kukutana kila itwapo leo. Maana ibada ni kitu cha muhimu sana. Tunapokutana tunainua mikono yetu, tunamwabudu Bwana, tunampa ibada. Lakini watu wengine leo hawaoni ni kitu cha muhimu kwao, wanaona ni kitu cha kawaida. Ni rahisi tu kusema leo sijaenda kanisani, lakini ukiangalia kitu ambacho kimemzuia kwenda kanisani ni kitu cha ajabu sana. Kumpenda Yesu ni lazima ukubali kulipa gharama. Nataka nikwambie kweli, si ya mdomoni, ya kutoka ndani, kwamba ninampenda na hakuna chochote kitakachoweza kunitenga na yeye. Alafu mwingine akamwambiaje? Mwingine akamwambia, twende ibada ya kwanza, alafu tuende. Akasema we utachelewa, wacha tu, kwa kweli Mungu atanisamehe. Yaani kirahisi namna hiyo, kwa kweli Mungu atanisamehe, lakini sitaenda ibada.
Mimi moyoni nasema ole wetu wachungaji, maana sasa kweli, yani kweli, na wakaweka kwamba hawataenda, ataenda kula lakini si kumpa Mungu ibada. Lakini sasa ni vizuri ukatambua ya kwamba mtu wa Mungu, Mungu amekuweka ili uweze kumwabudu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anapanda ibada yenye kicho, na ndio maana hataki ibada ya watu wengine, ya walevi, ya nini. Anataka ibada ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu, ambao wakiinua mikono yao Mungu anashuka, Mungu anaguswa na anashuka. Na mimi nataka nikwambie, katika ibada hapo ndipo Mungu anapokutana na watu wake. Mungu anakutana na mioyo iliyovunjika, iliyokata tamaa na kuinuliwa tena upya. Hapo ndipo Mungu anashuka na kuwakuta watu ambao ni wagonjwa na kuwaponya tena. Mungu ananena kupitia ibada. Kwa hiyo ujue ya kwamba kama basi tunasherekea, na mimi nimesema niwakumbushe, kama tunasherekea na kuadhimisha miaka 85 ya TAG na kusherekea miaka 30 ya kuwepo kwa kanisa la Enendeni, ni lazima turudi kwenye msingi kwamba Bwana ametuita na anataka ibada kwetu, tena ibada yenye kicho. Yaani mtu anaweza akaamka tu mafua anasema kanisani siendi. Ajabu mwingine anaweza akatokea mgeni anasema mgeni amekuja hata siendi ibada. Maana yake yani kwamba yani ni kitu cha ziada. Nisikilize, unamkosea Mungu. Usipofanya ibada unamkosea Mungu. Na unaposimama ukasema nimeokoka nampenda Yesu, dunia ijue unampenda Yesu, familia ijue unampenda Yesu, na jirani ajue unampenda Yesu, na kila mtu ajue unampenda Yesu. Maana unapompenda maana yake unampa ibada wakati wowote unaofaa na wakati usiofaa. Mungu anahitaji kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, hiyo ni kazi kubwa ya kanisa. Lakini jambo la pili ni kuimarishana, ni kujengana. Tunapokuja ibadani tunajengana, tunaimarishana. Kwa nini tuimarishane? Kwa sababu tunahitaji kuwa na nguvu ili tuweze kumtumikia Bwana, ili tuweze kulitumikia kusudi la Bwana. Kwa hiyo kazi kubwa ya kanisa ni kujengana, ni kutiana moyo, ni kuimarishana, ni kuwa na ushirika wa pamoja. Na kuna mwingine anaweza, alafu nisikilize, kuna mtu mwingine, kwa nini tunakutana katika ibada? Mfano Bible study, mfano darasa la wanafunzi. Kuna watu hawaoni hiyo kitu kwamba ni muhimu. Nataka nikwambie kweli, umewekwa kwa kusudi la kuimarishana. Wewe unaweza ukamuimarisha mwenzako na wewe ukaimarishwa. Kuna watu wanavunjwa moyo sana. Tumesikia historia hapa kwamba mchungaji wetu kiongozi alipookoka alikutana na changamoto nyingi. Na mimi hapa nimekutana na changamoto nyingi, na wewe umekutana na, lakini kama si kukutana na wengine, mwingine ulikuwa unapigwa, wakati maumivu yanauma sana. Aha, ukija kanisani unaimba pambio, unainuka, yale maumivu yanaondoka. Haleluya. Mwingine anakuambia songa mbele. Kuna watu leo maisha yamekuwa magumu, wamekata tamaa, lakini wanapokuja wanakutana na neno, maana Bwana ameachilia karama mbalimbali ndani ya kanisa lake. Kwa hiyo unapoingia unashangaa umeinuliwa na kusonga mbele, unatiwa nguvu, unaendelea mbele. Tunakutana na changamoto nyingi katika maisha, lakini tunapokaa pamoja tunaimarishana, tunainuana. Anakuambia usijali mama fulani, songa mbele, usijali baba fulani. Inawezekana unapitia kwenye jaribu kubwa, lakini unapopata neno imani yako inainuliwa. Haleluya. Na ndio maana haupasi kuacha kushikamana na wenzako, kukaa pamoja kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo ni kusudi hilo, ndio kusudi la kanisa pia kuwepo, kwamba tuimarishane. Maana tunaimarishana hapa duniani mpaka siku ile Bwana atakapokuja. Haleluya. Mpaka tutakapoondoka hapa. Na huwezi mwenyewe, lazima upate mwingine wa kukuimarisha. Tunaimarishana, tunajengana. Mungu mwingine anakuambia songa mbele. Hilo ni jambo dogo sana. Songa mbele.
Usione hilo, Bwana atatokea njia, atatokeza njia. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa yule mama pale, anasema wakati amekata tamaa kwa mtoto wake, akatokea mtumishi wa Mungu na mke wake mchungaji, akamwambia mama, lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Haleluya. Hapo unatiwa moyo, unaona mlango tena. Kwa hiyo ni kuimarishana na kujengana. Lakini jambo la tatu na la muhimu sana, la muhimu sana ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Ni kuwa barua ya kumpeleka Yesu kwa watu ambao wamepotea. Ni kuwafikia watu ambao hawajafikiwa. Ni kutangaza habari ya Yesu, ni kushuhudia matendo makuu ya Yesu, ni kuwafanya wengi wamuone Yesu, wengi wamjue Yesu. Na ndio maana tunaona pale kwenye ile Mathayo 28 mstari ule wa 19 ambayo inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huyu ni Yesu, anawatokea wanafunzi wake. Tena anawatokea kwenye ile mstari wa 18 anasema, tazama nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ni kazi kubwa ya kanisa, kupeleka jina la Yesu, kupeleka upendo wa Yesu kwa watu waliokata tamaa, kwa watu waliopotea. Hiyo ni kazi ya kanisa la Kristo. Hilo ndilo kusudi kubwa, kuwabadilisha watu, watu ambao wanataka kujinyonga waone upendo wa Yesu, warudi na watubu na kujikabidhi kwa Yesu. Hilo ni kusudi kubwa la kanisa la Yesu. Ni lazima turudi na kukumbuka kwamba tumeitwa ili kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ni ajabu sana, tunaweza tukakaa. Mimi nakumbuka wakati nilipookoka. Nataka nikwambie kweli, kama si watu wamesimama na kunisaidia, nilikuwa mbali sana. Nilikuwa mbali sana. Nilikuwa nimeingia kwenye uovu, kijana mdogo, lakini nimeingia kwenye uovu mkubwa sana. Nakumbuka aliyekuwa ananishuhudia rafiki yangu mmoja, na ambaye tulikuwa tunafanya biashara wote. Na baada ya kunishuhudia, nilikuwa nachukua kisu, nataka kumchoma. Sitaki kusikia habari ya mtu anayeitwa Yesu. Hata aliyeokoka naona shida, roho iliyokuwa ndani yangu. Ilikuwa naona hata nasema huyu kwa nini anaishi? Yaani nilikuwa naona sioni sababu ya mtu aliyeokoka kuishi, kwa roho mbaya ambayo adui alikuwa ameweka mambo mabaya ndani yangu. Ukiambiwa mambo ambayo alikuwa anatenda na umri wangu ilikuwa ni tofauti, lakini yule bwana alichukua hatua ya kufunga na kuomba. Alikuwa anafunga siku tatu, nilikuwa pamoja naye, naona hali hanywi. Halafu nasema hao lokole wajinga sana, lakini nataka nikwambie kweli, alikula sahani moja na mimi, akasema huyu lazima atoke kule. Alilipa gharama, akafunga, akaomba, alafu anakuja ananiambia rafiki yangu, unaonaje leo? Unaonaje leo hata tuende kanisani? Namwambia siendi. Alafu naanza, maana natamani nikafute sigara. Sasa niko wakati niko naye naogopa, lakini wakati tukiachana nasema tutaachana saa ngapi? Alafu niende niwashe sigara ili niweze kuna. Anaenda kanisani, nagombana naye ili asiniambie nenda kanisani. Amelala, amekesha kwa ajili yangu. Siku moja Bwana akanishughulikia, Mungu akasikia yale maombi. Nikarudi kwake nikamwambia ninakufa rafiki yangu, tena unipeleke kwa mchungaji nikaokoke. Alafu akaniambia, nisikilize, kuna kitu nataka niseme kwa ajili yako. Kuna kitu nataka niseme. Akasema, nikamwambia nipeleke kwa mchungaji. Ilikuwa saa 11 alfajiri. Nimetoka Moshono mpaka Mwanama kwa miguu ili anipeleke kanisani. Akaniambia ngoja tunywe chai nitakupeleka. Nikamwambia ninywe chai wakati nakufa?
Yale maombi nashughulikiwa, Bwana ameshughulikia. Naona dakika 5 ile mbele yangu sitaweza kumudu, maana naona roho inatoka. Akaniambia piga magoti nikuombee. Nikamwambia niokoke kabisa kabisa wewe, maana yake naona anayeweza kuokoa ni mchungaji tu. Nisikilize, Bwana ameliweka kanisa lake, kila mmoja awe shahidi, kila mmoja wafikie watu na walete watu kwa Yesu. Haleluya. Nikapiga magoti. Akaniongoza sala ya toba. Alafu akakubali. Nikamwambia rafiki yangu, alafu nisikilize, nilikuwa nimefungwa na shetani. Yaani nilikuwa na nywele zichaichanwi. Shati unavaa unafunga kifungo inabaki hapa kwa kifua yenyewe, yani sijui kama ya nini. Alafu nimevaa kiajabu sana. Lakini hakuona ila akaniambia, akasema akajua lazima Bwana atafanya, Bwana atamshughulikia. Hajaniambia chochote. Alafu nikawa ngumu, nikamwambia ndio nimeokoka lakini sitoki kwenye dini yangu. Akaniambia haina sababu ya kutoka kwenye dini yako, lakini nataka nikupe jambo moja. Akalipa gharama. Nisikilize, hiyo haipo kwa washirika wetu leo. Nataka nikwambie kweli. Na ni lazima katika miaka 85 na katika miaka 30 hii ya Enendeni, lazima tujitathmini. Lazima turudi mahali kwamba tuko sawa, na kama hatuko sawa Mungu atupe hatua moja zaidi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Yule bwana nikamwambia, alafu ngoja nikwambie, wanasema tunavuna Tanzania kwa mbinu mbalimbali. Nimevunwa mwenzako, nimevunwa kwa mbinu mbalimbali. Yaani mimi nafikiri navuna, kumbe mimi navunwa. Nilikaenda kanisani nikamwambia tupatane. Akashuka yule baba. Ni rafiki yangu sana. Alafu akasema, nikamwambia Jumapili hii twende kanisani kwetu. Mimi nilikuwa nasali Lutheran. Akaniambia sawa tutaenda. Yule baba ni kijana, nikiwa kijana tujaoa kipindi hicho. Akaja. Akatoka Mwanama, akaja, nilikuwa naishi Moshono. Anawahi ili aje aniamshe. Nataka tujitathmini leo iko hiyo kitu? Na kama ipo turudi, maana tumeitiwa hiyo. Tumeitiwa hiyo. Akaja, akaenda, tukaenda kanisani kwetu. Baba Askofu tumeenda, nikaenda pale, nilipoenda nikapewa mkono na mchungaji. Akasema akitoka huyu wapewe chai ofisini. Maana ameniambia huyu alikuwa ameondoka, umemleta tena? Nikamwambia nimemleta na nitawaleta na wengine. Nitawaleta na wengine. Siku hiyo nikanywa chai ya mchungaji. Maana nimemleta aliyepotea. Kumbe mimi niko kwenye mkakati. Sikujua mimi niko mtegoni. Akakubali. Nikamwambia Jumapili ijayo nitaleta na mwingine, maana wapo. Akanipongeza ibada. Jumapili iliyofuata ni zamu yangu niende kwao. Alitoka Mwanama akaja paka Moshono, akaninyoshea nguo. Ili yani akaamua kushuka. Nikaona mbona hivi mtu akiokoka anakuwa mjinga namna hii? Lakini si ujinga, ilikuwa ni hekima ya Mungu. Mimi nilikuwa kwenye mtego. Naondoka naenda, nikaenda kanisani pale Betheli, nikaingia. Ibada iliyopigwa, sifa iliyoshuka, akashuka Roho Mtakatifu, nikaona tofauti. Nikatoka nimejisikia vizuri. Alafu jinsi nilivyoingia, nimeingia na yale mambo ya nywele haijachanwa, nikaangalia wenzangu nikaona mbona kama mimi ni tofauti. Nimerudi nimenyoa nywele, nimerudi nimefunga shati vizuri, halafu naenda ibadani. Haleluya. Jumapili iliyofuata tukaenda kanisani kwao kwetu. Jamaa amekubali. Mchungaji akaniambia wale wengine wako wapi? Nikamwambia wako njiani. Tukaenda mkesha. Kwenye mkesha Roho Mtakatifu akanikamata, nikanena kwa lugha, nikalala chini asubuhi kucha. Lakini Bwana alikuwa ananiandaa kwa vita iliyo mbele yangu. Lakini nikajazwa Roho Mtakatifu. Nilipojazwa Jumapili ndo zamu yake tuende kanisani kwao. Tulipoingia kanisani kwao, nikikumbuka ile sifa na Roho Mtakatifu anachemka ndani yangu, nikamwambia, alikuwa amekaa, nikamgusa, nikamwambia, akaniambia nini, mbona unasumbua ibada? Nikamwambia yani tuondoke tukakute sifa. Ndio maana Yesu anasema Mungu anawataka watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Maana Mungu akiabudiwa katika roho na kweli, Bwana anashuka na anashuka na nguvu zake. Waliokata tamaa wanainuliwa, walio wagonjwa wanaponywa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia twende. Akaniambia wacha kusumbua ibadani. Nikamwambia sio kusumbua, inyuka. Tukatoka, ibada inaendelea. Ile ndio anapiga magoti. Sisi tumetoka. Nikamwambia tukimbie ili tukute sifa, tukimbie. Tukakimbia tukaenda kanisani. Toka siku ile ananiambia twende kwenda, sema sina kwetu kwingine ila ni hapa. Nimemuona Bwana. Leo mimi ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo kuna aliyelipa gharama. Haleluya. Kazi yetu ni kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana tupo duniani. Ndio maana Yesu hajatuchukua. Tutafanya makosa makubwa. Tunakaa, tunabarikiana. Hakuna watu wanao washawishi wengine kuja kwa Yesu. Tutakuwa tumefanya makosa makubwa. Nilikuwa nafikiri, nikasema hivi, Yesu akirudi mimi akaja sasa hivi, ni wangapi watasimama nyuma yangu kwamba mimi nimewashawishi wakaja kwa Yesu? Hatuko tu hapa ili tuimbe, ili tubarikiane, lakini kuna kazi iliyo mbele yetu. Haleluya, haleluya. Na kila mtu, ndio nimesema kusudi la kanisa ni kujenga ufalme wa Mungu, na kila mmoja ni chombo katika nyumba ya Bwana. Mungu ametuita, kila mmoja ana sehemu. Paulo anasema kwenye ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20, anasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vingi, viko vyombo vingi, si vya dhahabu tu wala si vya chuma tu, lakini kuna mpaka na za udongo. Lakini anasema kila chombo ambacho kimewekwa katika hiyo nyumba itapata heshima pale itakapotumika. Anasema kila chombo kitakachotumika kitapata heshima, hata kama ni cha udongo itapata heshima yake, hata kama ni ya miti itapata heshima yake, hata kama chombo ni cha dhahabu, kama hakitumiki hakina heshima. Inaweza ukaona ni mtu mkubwa. Nisikilize, kama hauko kwenye kusudi hautapata heshima kwa Mungu. Kila mtu aliyeitwa ndani ya nyumba ya Bwana ana thamani yake, ni wa muhimu, ni chombo ambacho Bwana amekiweka. Ndio maana amekuleta kwa wakati. Mungu hajakosea, amekuita ukiwa mzee, huna kazi ya kufanya kama mzee, utakuwa shahidi wa Yesu kwa wazee wenzako. Kama wewe ni kijana, amekuita kwa wakati huo. Kama ni nani, kila mtu ana sehemu yake katika nyumba ya Bwana. Kila mmoja ana sehemu yake. Kila mtu ni mjenzi katika nyumba ya Bwana, kujenga ufalme wa Mungu. Amekuita jinsi ulivyo, na usijidharau, wewe ni wa maana. Umebeba kusudi la Mungu, amewekeza ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo jinsi ulivyo, nikukumbushe, Bwana amekuweka katika nyumba yake. Una kazi ya kufanya, una sehemu yako, ni wa muhimu. Wewe ni wa muhimu, ndio maana amekuleta. Una sehemu, wala mtu asikudharau. Jinsi ulivyo, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu amekukusudia kwa wakati huu, na ni wewe. Na nikwambie, kanisa letu leo limepata heshima kubwa ya kuongezeka TAG mpaka leo tunasherehekea miaka 85.
Hili kanisa limebebwa na watu ambao wametambua nafasi yao, wametambua makusudi yao, wamelieneza neno la Bwana, wamelibeba kanisa mpaka leo kanisa limefikia hapa. Tunahesabu mamia ya makanisa, tunahesabu maelfu ya washirika. Ni kuna watu ambao wamesimama katika zamu zao na wakalibeba kusudi la Bwana, wameshikamana, wakaona wana nafasi, walikuwa hawalali, wanatembea mabarabarani. Nisikilize, wakati mimi sijaokoka, unakutana na mtu, unakutana na mlokole, anakushika mkono, akikushika mkono utafikiri ni spana, akikushika na kuangalia utafikiri macho yana umeme, maana Roho Mtakatifu anatoa mafuta ndani, ni moto ulao, maana yule moto yuko ndani yake. Akikushika mkono, akikukazia, unaangalia chini, alafu anajua huyu hajaokoka, alafu anakuambia haleluya, alafu ukinani hivi anakupiga injili, alafu ukikubali, maana kuna wengine hata unalazimishwa, anakwambia sasa hivi unakufa, sasa hivi unakufa na nini, unasema kweli, unasema nimekubali, piga magoti. Wengine leo wanakuambia ngoja nikupeleke kwa mchungaji, basi karibu basi kanisani kwetu Jumapili, utakuja kweli? Alafu anasema yeye nitakuja, alafu hampitii. Hampitii. Mimi mtu amelipa gharama, anatoka Kijenge anakuja Moshono kwa miguu, alafu bado turudi Kijenge. Leo mimi nikisimama hapa na chochote nitakachofanya na thawabu, lazima thawabu ya Mungu iko kwake, maana amesimama pamoja nami. Wakati ule mtu akikwambia, anakuambia haleluya, mtu anaenda anatembea. Leo wengine wanaficha Biblia, hata kwenye haisa wanaficha, askofu wanaficha eti wanaona kusema habari ya Yesu kwenye haisa. Siku moja, naomba nikupe ushuhuda tena. Siku moja nakumbuka miaka nyuma, nilikuwa chuoni, niko kwenye hais, tunarudi tukafika pale wanaita Triple A. Tulifika Sakina, mlima wa Sakina kushuka. Nilikuwa na rafiki yangu mchungaji ambaye tulikuwa tunasoma, mwanafunzi. Tukawa kwenye hais. Tumekaa, halafu wamekaa watu wakubwa tu, watu na heshima zao, wengine wamekaa. Ndio tulikuwa, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, tunarudi kwa sababu nilikuwa nimeomba niwe narudi weekend kwa sababu ya kanisa nalisimamia. Alafu akiwa akasema, oh haleluya, haleluya. Nikasema Mungu wangu. Yani watu wanashangaa, wanaangalia. Nikasema sasa, alafu wachungaji akasema nataka niseme kwenye gari, akasema habari za Yesu, akasema, alafu akasema inawezekana umewaza kujinyonga, lakini usijinyonge, maana Yesu anakupenda na yuko kwa ajili yako. Amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya mizigo yako. Alipokuwa anasema, kumbe kulikuwa na mtu ana kamba mfukoni anaenda kujinyonga. Nataka nikwambie kweli, nikaona kwa macho, nikasema ole wangu mimi. Maana nilikuwa nafikiri naona ile hali yangu sio ya kusema sema. Nisikilize, sisi tumewekwa kusema sema, si watu wa kawaida. Tumebeba ufalme wa Mungu, wala hatuko kuwaza mambo hapa duniani. Heshima hapa duniani tumeiondoa, tunataka heshima kutoka kwa Mungu. Maana tuko wafanyakazi wa Bwana, tuko kwenye kusudi. Nataka niwaambie ni kanisa la Enendeni, miaka hii Mungu ametupa na atupe kuona mbele zaidi tena, na atupe kuinuka tena, na aweke mzigo ndani yetu tena, mpaka Njiro yote ije kwa Yesu. Na inawezekana. Anayeokoa ni Mungu, anataka mtu wa kumbeba. Nataka nikwambie kweli. Yule baba akasema, ndio, kama upo Yesu yupo. Yupo, atakulipia madeni yako. Amemaliza pale akasema yote yamekwisha. Yule baba ilikuwa ni madeni, anaenda kujinyonga, ametoka huku Ngaramtoni, anasema anaenda mlima wa Kimandolu. Akasema kama uko hapa ambao unamtaka Yesu, Nikasema sasa naye kutubisha watu kwenye ice jamani. Yaani mpaka alafu kitu cha ajabu, Roho Mtakatifu amewakamata watu mpaka konda anasahau kusema vituo. Watu wakasahau vituo vyao. Maana unajua Yesu yuko kazini, na kama akiwa kazini kila kitu kinanyamaza. Konda akanyamaza, wenye kushuka hawashuki, maana Bwana anafanya kazi yake. Kuna mtu anayeshughulikiwa na Bwana. Baadaye tunashuka, mwingine anasema, "Ui, nilikuwa nishuke kibanda cha maziwa." Ameletwa mpaka Mianzini. Akawatubisha watu. Pika pale Mianzini akatubisha watu. Alafu yule bwana akajitokeza akasema, mimi hapa, ona hii kamba, nilikuwa naenda kujinyonga. Sasa sijinyongi tena. Maana Yesu amenisamehe. Maana Yesu ametua mzigo wangu. Kama angeona ile hali ya heshima kwenye hais, tungenyamaza. Hatujaitwa kanisa la Bwana kunyamaza, tumeitwa kupiga kelele. Yule baba anaendelea mpaka leo. Yule baba anaendelea mpaka leo, anamtumikia Bwana. Haleluya. Baada ya Mungu kumuokoa yule, akatoa ufahamu kwa konda, akasema jamani wanaoshuka, akasema wewe umeacha kusema mimi nilikuwa nishuke kibanda cha maziwa, mimi nilikuwa ni hivi. Lakini kwa amani, maana mwenye watu, mwenye roho za watu alikuwa anasema na roho zake. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni vyombo. Sisi ni vyombo. Kila mtu ana sehemu yake. Usikubali kukaa hivi hivi kanisani. Kubali Bwana akutumie. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ndio maana tunasema miaka 13 ya moto ya nini? Ya uamsho. Tunamtaka Bwana na nini? Na nguvu zake. Mimi nataka nimalizie kidogo hapa. Lakini nikupe mambo ambayo ni ya muhimu sana kwa kanisa la Bwana. Tukiondoka nayo hapa tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Ili kanisa lifike mahali pa kuingia kwenye uamsho na kutekeleza majukumu yake ya kuwepo kwake hapa duniani, lazima tuwe na mambo yafuatayo. Mimi naomba nikupe tatu tu, alafu uende nyumbani. Jambo la kwanza, na ili kanisa lifikie hapo kwenye kusudi la Bwana, na kanisa likiwa na haya mambo, lazima tutafikia pale ambapo Bwana anataka. Jambo la kwanza, lazima kanisa liwe na umoja. Umoja. Ndio maana katika kauli mbiu yetu tunasema pamoja na Bwana. Hebu tuseme kanisa la Bwana, pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Kwa umoja na kwa pamoja. Kwa kanisa lazima tuwe kwenye umoja. Lazima tushikamane pamoja. Lazima tubebe pamoja. Tunasoma historia ya kanisa la mitume. Hilo kanisa lilikuwa limefanikiwa mpaka hofu ya Mungu ikawepo. Nisikilize, yani kila mtu alikuwa anahofia juu ya hilo kanisa. Moto ulikuwa unawaka. Na hiyo ndio viongozi wetu wapendwa, watumishi wa Bwana wameona hilo kwamba kanisa lirudi lije kwenye uamsho. Tulinganie kanisa lile la kwanza, lile la mitume. Kwa hiyo tunaona kanisa lazima liwe na umoja. Tushikamane pamoja ndugu zangu. Na Bwana ameweka karama mbalimbali ndani ya kanisa lake. Ameweka na vipawa mbalimbali ndani ya kanisa lake. Hii ni kusisaidia kanisa vile vipawa vifanye kazi, kanisa liweze kutimiza kusudi lake. Kwa hiyo umoja kilichowasaidia, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kwanza ukiangalia kabla ya Matendo ya Mitume, tunaona Yesu analiombea kanisa lake umoja. Aliwaambia wasiondoke Yerusalemu. Lakini alichokuwa anataka wakae mahali, washikamane pamoja, wawe na nia moja kama kanisa. Akawaombea kanisa lake, akaliweka kanisa wakfu. Pale kwenye Yohana anasema, Yohana 17 mstari wa 21 anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hawa nao wawe ndani yetu, Ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliye nituma. Alisema aliwaombea nini? Umoja. Umoja inajenga, inaleta umoja ni nguvu, inaleta ushirika. Umoja ina nguvu. Kanisa ili tuweze kutoka na kila mmoja akatimiza kusudi lake, lazima tushikamane pamoja. Haleluya. Lazima turudi tukae pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine la kutusaidia ni ushirika. Lazima kanisa liwe na ushirika. Lazima kanisa liwe pamoja, kwamba ishu yetu ni ishu yetu, ni jambo letu, si la mchungaji, si la wazee wa kanisa, si la mashemasi, lakini ni letu wote. Na tukishikamana pamoja, tukafanya kwa ushirika, lazima jina la Bwana litatukuzwa. Lazima mambo makubwa yatatokea. Usitake kujitenga na wengine. Kuna madhara kujitenga. Nataka nikwambie kweli. Ndio maana Paulo akasema mnie nini mamoja. Mnie nini mamoja. Kunia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kusudi la kanisa. Ukiangalia kanisa la mwanzo limefanikiwa. Anasema katika Matendo ya Mitume 2 ile 42, anasema wote walikuwa wakidumu pamoja katika fundisho na ushirika. Bwana akalizidisha nini? Kanisa. Tunataka kanisa lizidi, lazima turudi kwenye ushirika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili na la mwisho ambalo tunakwenda kumalizia, jambo la mwisho kabisa, ni lazima kujaa Roho Mtakatifu. Kanisa la Yesu na kanisa linapewa nguvu na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa nini tunamtaka Bwana na nguvu zake? Kwa sababu kusudi au jukumu la kanisa ni kubwa hapa duniani, linahitaji nguvu. Lazima tujae, na si kujaa, lazima tufurike. Haleluya. Huyu akishapigwa muhuri hamwezi kumrudisha. Sasa mimi nikasema, wakasema muhuri na wanapiga chapa. Babangu akasema wanapiga chapa wapi? Anasema we mwangalieni huyu kijana mgongoni, maana huwa wanapiga muhuri mgongoni. Kwa hiyo hebu mvueni shati muangalie. Na mimi nimejazwa Roho Mtakatifu, Bwana amenipiga muhuri. Na alikuwa anasema na amehakikisha. Yeye alikuwa anasema asichokijua, lakini anasema wakiingia kwenye ile dini wanapigwa muhuri. Na mimi nikasema muhuri mbona sijapigwa? Lakini mimi naanza na mimi kujishangaa. Lakini baadaye walikuwa wanazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Ukishapigwa muhuri na Roho Mtakatifu, wewe ni wa Bwana, hakuna kukurudisha, unapata nguvu. Ninaomba tusimame kanisa la Bwana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tupigwe chapa ya Kristo. Tupigwe muhuri wa Yesu. Tupigwe muhuri kwamba sisi ni wake, kwamba sisi ni watu wake, aliyetununua kwa gharama ya juu, kwa gharama kwa gharama ya ghali kabisa, kwamba tumenunuliwa kwa gharama kubwa. Ama tupige muhuri, atuinue. Nisikilize, Roho Mtakatifu alikuwa akinena ndani yangu na sikurudi, maana amesema msihangaike. Na mimi nilipofikiri nikasema, kwa nini huyu mchungaji haenda anishitaki kwamba mimi? Nikaenda nikamwambia mchungaji, mbona mimi hujanipiga muhuri? Maana wanasemaga walokole wanapigwa muhuri, ndio maana labda napigwa vita. Mchungaji akaniambia muhuri wetu ni Yesu, ni Roho Mtakatifu ambaye Yesu ameachilia kwetu. Yeye atatusaidia, yeye atatuinua. Watu wengi leo hawaoni sababu ya kumhubiri Kristo, ni kwa sababu wamepungukiwa na Roho Mtakatifu. Watu wengi leo hawaoni sababu ya ibada, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amepungua. Na rafiki yangu, mchana wa leo tuende tukamuulize Yesu kwa habari ya Roho Mtakatifu. Hatujae, hata kama umejaa na ufurike na kufurika, maana tuna safari ndefu, maana tuna wajibu mkubwa katika dunia hii, na ndio maana tunamhitaji. Na ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Yule mchungaji ambaye alikuwa anasema kwa habari, lakini alikuja Yesu akamuokoa, naye akapigwa chapa. Leo anamtumikia Bwana. Haleluya, haleluya.
Roho Mtakatifu ni mzuri, na mimi nataka leo tumwambie Roho Mtakatifu tupe hatua moja zaidi tena. Mwambie Roho Mtakatifu nipe hatua moja zaidi. Miaka 30 haitoshi, tunataka kwenda zaidi, tunataka kuzama zaidi, watu waokoke, watu waje. Ili jengo ni dogo, ili jengo tutalipanua kwa uweza wa Bwana, maana Roho akiingia kazini na tukatembea pamoja naye tutatenda makuu. Haleluya. Haleluya. Hebu inua mikono yako mahali ulipo. Na tunaitoa leo, tumefanya kilele kwenye kanisa hili la TAG Enendeni. Katika jina la Yesu tunaomba tena, utupe hatua moja zaidi tena. Hebu tupe Enendeni hatua moja zaidi. Tuinue tena Bwana, kila mmoja aingie kazini kama chombo cha Bwana cha kujenga.